Habari na asante kutembelea website ya yesayasoftware.com. Mbele yangu kuna website ambayo tutaitengeneza kwenye hiki kipindi. Unaweza kuona ina column 4 na tuna row 2, na tutaonesha namna ya kutengeneza duara la picha kama hivi. Tayari nimeenda kwenye Sublime na nimeshaunganisha faili hili na Bootstrap CSS pamoja na JavaScript. Kinachofuata ni kuanza kutengeneza website tuliyoiona hapo mwanzo. Nitaweka divu zote ndani ya container class, na container ndiyo inayotupatia margins kutoka pembeni na kuwa kama hii ilivyokaa. Nitaanza kwa kutengeneza divu yenye container class. Nikishamaliza nitatengeneza heading ya kwanza na nitaipatia jina listi ya bidhaa. Nikimaliza nitatengeneza div ya row. Baada ya hapo sasa nitatengeneza div kwa ajili ya bidhaa zetu, na itabidi tutumie klasi ya colmd3 ambayo kwenye kila row moja nitapata bidhaa 4. Kwa maana utagawanya namba ya column zote ambayo ni 12 gawanya kwa 3 utapata bidhaa 4. Kwa hiyo nitaandika div. Kwa hiyo tayari nimepata div 4. Nitaanza kuweka image kwenye hii div ya kwanza, lakini nitataka image hii iwe ndani ya link. Hivyo nitaanza kuweka anchor tag na sitajaza linki kwenda mahali kokote. Nikimaliza hapo nitaandika command kwa ajili ya kuleta image, na image zangu zote nimeziweka ndani ya folder la images, na nitaanza kutumia image ya kwanza. Sasa ili tupate ule muonekano wa thumbnail, itabidi niongeze klasi ya thumbnail kwenye anchor tag. Nitaongeza klasi hiyo. Nikimaliza nitakopi hizi kodi kwenye divu nyingine ili tuone row yetu inaonekanaje. Nikimaliza nita save na nitaenda kwenye browser kuona tunaona kitu gani. Hii ndiyo tunachokiona baada ya kuandika zile code. Sasa tubadilishe picha hizi ili tupate picha tofauti. Nitabadilisha majina ya image ili tuone tunapata image gani kule. Nikimaliza nitasave, nitaenda kurefresh ili nione image gani ambazo zinatokea. Na hili ndilo jibu letu baada ya kubadilisha zile image. Sasa twende tukaongeze row ya pili ambayo tunataka tuzibadilishe hizi image zionekane kwa muundo wa duara. Tayari tuna kodi ambazo zinaweza kutusaidia kutengeneza row ya pili. Hivyo nitakopi kodi hizi na nitapesti hapa chini ili niweze kubadilisha column inayofuata. Baada ya kufanya hivyo, nitabadilisha heading yetu na kuwa listi ya watumishi. Nikimaliza nitaongeza class kwenye image. Nitaweka class, na class ambayo tutatumia kuweka image zionekane kama duara inaitwa img cycle. Hii ndiyo class ambayo itatuwezesha kubadilisha zile image zionekane kwa muundo wa cycle. Baada ya kuongeza klasi hii, itabidi nibadilishe image iwepo image ambayo nilipanga ikae eneo hilo. Nitabadilisha image namba 1 kwenda kuwa image namba 10, kisha nitasave na nitakwenda kwenye browser na nita reload ili uweze kuona kitu gani kinatokea. Na hili ndilo jibu letu. Baada ya kubadilisha vile, unaweza kuona kuna image imetokea na imeonekana kama duara. Asante kutembelea website ya yesayasoftware.com na usikose vipindi vijavyo hapa yesayasoftware.com. Tutajifunza mambo mengi na mazuri zaidi.